Karibu katika kipindi kizuri kabisa, kipindi cha Leo katika Historia, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kufahamu mambo mengi kuhusiana na matukio mbalimbali yaliyopata kutokea katika ulimwengu huu. Jina langu ni Justin Kiuzu na hii ni 105.7 Chai FM. Siku ya leo tunaangazia maisha ya aliyewahi kuwa waziri wa tisa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati marehemu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Maisha yake tangu kuzaliwa kwake, harakati zake za kisiasa na mpaka mauti yalipomfika tarehe 10 Februari mwaka 2024. Usiondoke mahali ulipo, ongeza sauti ya redio, muda kidogo itarejea.
Tulikuwa na ukame ule tukastahimili, na serikali ikawalisha Watanzania karibu wengi sana. Hakuna Mtanzania aliyekufa kwa njaa kwa uchumi huu. Lakini uchumi huu ulipotokea mdororo mkubwa wa uchumi duniani ambao umeaffect, umehusisha nchi nyingi sana duniani, Tanzania iliweza kustahimili na bado tukasonga mbele. Kwa hiyo hilo la kwanza la kujenga uchumi ambao ni endelevu. Baadaye mikakati mingine ilikuwa ni kuangalia miundombinu muhimu sana, miundombinu kuhakikisha kwamba mazao ya wakulima yanakwenda hapa mpaka pale, wananchi wanasafiri kutoka hapa mpaka mahali pengine kwa usafiri ambao ni uhakika. Nchi yetu ni kubwa sana. Jitihada za kujenga miundombinu hii alizianza Mzee Mkapa na kutokaweka ahadi ya kutembea kwa teksi kutoka Bukoba mpaka Mtwara, lakini haikuwezekana sana wakati wake. Ameziendeleza Rais Kikwete na sehemu kubwa ya miundombinu hiyo ikawa imekamilika. Swala jingine la msingi kabisa ilikuwa ni elimu. Ilikuwa ni ahadi yake mwenyewe rais kwamba ni kipaumbele namba moja, ni kipaumbele namba mbili, ni kipaumbele namba tatu, kama alivyokuwa Tony Blair alivyosema Tony Blair wa Uingereza. Kwa hiyo ikapata msukumo wa pekee kwamba ni jambo la msingi la kuangalia, kwa sababu bila kuwa na elimu, bila kuwa na jamii iliyosoma na kuelewa mambo, hata mambo mengine unataka kuyafanya hayawezi kwenda. Ndio maana kilimo kinafuata baada ya elimu na mambo mengine yanafuata. Maisha bora kwa kila Mtanzania tuyapime kwa kutazama Millennium Development Goals, malengo ya Millennium. Ukiyatazama yale utaona sehemu gani tumefanikiwa. Lakini niseme hivi, hatujaweza kufika sana chini cha kuwawezesha watu wengi kuwa na uwezo. Tumejenga misingi ya kwenda maisha bora, na kipindi cha miaka 5 kimejenga uchumi ambao utawezesha kwenda kwenye maisha bora. Lakini ziko jitihada za wilaya mbalimbali. Kwa mfano Monduli, sisi tumeshughulika swala la maisha bora, tumekwenda hatua ya pili ya ilani. Tumeanzisha vyama vya wafugaji katika kata moja ya Makuyuni, viko vijiji sita. Tumeanzisha vyama vya wafugaji kwenye vijiji vyote hivyo sita. Katika vijiji hivi sita tumepata mkopo wa shilingi dola milioni 300 kutoka kwa serikali ya Marekani ya kuwakopesha hao wafugaji mmoja mmoja, au katika chama chao, au ananenepesha mifugo na kuiuza kwenye machinjio. Tumejenga machinjio ya kisasa, itakuwa na uwezo wa kuchinja ng'ombe kati ya 50 mpaka 100 kwa siku. Huyu mwananchi ambaye ananenepesha ng'ombe wake atamuuza kwenye machinjio haya kupitia chama chake, atapata kwa kila ng'ombe sio chini ya shilingi 800,000 mpaka milioni 1. Mimi naamini utaratibu kama huu unawezesha watu kupata maisha bora. Lakini isitoshe, sisi pale Monduli tumefanya nini? Tumehakikisha kila kata ya Monduli tumetoa mikopo ya vijana, kata zile kubwa milioni mpaka 30, kata ndogo ndogo milioni 10 10, ili kila kijana pale kwenye eneo lake awe anafanya shughuli za kiuchumi, ananunua mbuzi, ananunua ng'ombe, anauza, anakwenda mererani, lakini anapata shughuli ya kiuchumi ambayo itamwezesha kuyaona maisha yake ni bora. Hizi ni jitihada chache ambazo nimeamua nitumie mfano wa jimbo langu, kwa sababu hili ni swala liko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuwepo na angalau sekondari moja katika kila kata ya nchi yetu. It's a noble request, kwa sababu inaweka usawa katika nchi yetu. Kila kata ya nchi yetu, kata ya Mtwara inakuwa sawasawa na kata ya Kilimanjaro, kata ya Newala inakuwa sawasawa na kata ya Tandahimba, kwa sababu unakuwa na shule za sekondari kwenye kila kata ambayo inamhusisha kila Mtanzania. Kwa hiyo unajenga usawa katika nchi, usawa ambao ni muhimu sana. Nasema unapata faraja ninapotembea barabarani mchana kuanzia saa 9. Unapopita barabarani unakuta kundi la vijana wanatoka shule, kundi kubwa la vijana. Kama tusingejenga zile sekondari, wale vijana wasingekuwa pale, wangekuwa mahali pengine. Mikakati ni ya chama changu, sera ni za chama changu, nilitekeleza yale yaliyonipasa. Basi mimi nafikiri kwanza ni kilimo kwanza, ni azma ya serikali ya kuwekeza katika kilimo, lakini si mbadala wa elimu. Unaweza ukasema kilimo kwanza, elimu kabla. Kilimo kwanza, lakini elimu kabla.
Na nadhani Kardinal Pengo aliwahi kusema sera ilipotoka ya Kilimo Kwanza, akasisitiza sana swala la elimu. Na katika ilani ya uchaguzi ya CCM mwaka huu ile ambayo tumetoa Dodoma pale, cha kwanza tunachoanza nacho ni elimu. Kwa hiyo ni elimu kabla, alafu ndio kilimo kwanza. Kilimo kwanza haiwezi kuwa mbadala wa elimu. Ndio maana kwa maoni yangu ni kilimo kwanza, elimu kabla. Tatizo la umeme ni tatizo kubwa sana katika nchi yetu, na pengine hatulielezi hivyo, hatuelezi ukubwa wa tatizo la umeme katika nchi yetu. Kwanza ni asilimia 10 tu mpaka 13 ya Watanzania ndio wanapata umeme, lakini uchumi wowote huwezi kwenda mbele, unategemea sana mahitaji ya umeme. Nchi zetu nyingine za majirani wana umeme mara mbili ya tulionao. Marekani kule wana capacity kubwa zaidi ya mara tano ya umeme ambao wanao. Sisi bado capacity yetu ni ndogo sana, na zipo jitihada, nimeziona jitihada za serikali za kujaribu kwenda kwa kasi zaidi na kuangalia umeme mbadala na kuangalia mikopo ya kutuwezesha kufanya hivyo. Ni swala la msingi sana linalohitaji kwa kweli, linalohitaji nguvu kubwa zaidi kuliko ilivyo. Sasa hivi tumekazana na kuwasha makao makuu ya wilaya wapate umeme, lakini tuna swala la msingi la kutafuta umeme kuwekeza kwa ajili ya uchumi nchini. Hili ni swala kubwa na naona lina nafasi katika ilani ya uchaguzi wa CCM, litashughulikiwa.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Mwaka 1953 Agosti ya tarehe 26 katika kijiji cha Ngarashi, wilaya ya Monduli mkoani Arusha, kaskazini mwa Tanzania, katika jamii ya wafugaji alizaliwa Edward akiwa ni mtoto mkubwa wa kiume kwa Mzee Ngoyai Lowassa ambaye alikuwa msaidizi wa machinjio ya Monduli. Edward alisoma katika shule ya msingi ya Monduli mwaka 1960 hadi mwaka 1966 na shule ya sekondari ya Arusha kwa kidato cha kwanza hadi cha nne mwaka 1967 hadi mwaka 1970 na shule ya sekondari ya Mirambo katika mkoa wa Tabora kwa kidato cha tano na cha sita mwaka 1971 hadi mwaka 1973. Edward alipata shahada ya kwanza ya elimu na sanaa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam alipohitimu mwaka 1977 na shahada ya uzamivu katika maendeleo kutoka Chuo Kikuu cha Bath nchini Uingereza alipohitimu mwaka 1984 kwa udhamini wa British Council. Edward Ngoyai Lowassa amekulia na kufanya kazi ndani ya CCM na serikali. Hii ilikuwa ni mara baada ya kumaliza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndipo alipoajiriwa na CCM kama katibu msaidizi na baadaye katibu wa wilaya. Alipata kuwa msaidizi wa Mzee Rashid Mfaume Kawawa, Daudi Mwakawago na Horace Kolimba. Alifanya kazi pia jeshini sambamba na Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na Abdulrahman Kinana na aliondoka jeshini akiwa na cheo cha luteni. Edward Ngoyai Lowassa alikuwa ni miongoni mwa wanasiasa wanajeshi waliopigana vita nchini Uganda dhidi ya Idi Amin mwaka 1978 na mwaka 1979. Aliingia rasmi katika medani za siasa mwaka 1985 alipoteuliwa kuwa mbunge kupitia Umoja wa Vijana UVCCM sambamba na Anne Makinda na Jenerali Ulimwengu. Edward Ngoyai Lowassa alikuwa mwanasiasa mkongwe mwenye uzoefu mbalimbali katika siasa za nchi kwa kuwa aliwahi kushika vyeo mbalimbali katika serikali. Edward akiwa bado mbunge mwaka 1989 Aliteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa kituo cha mikutano cha kimataifa cha Arusha AICC ambako alihudumu hadi mwaka 1990 alipochaguliwa kwa kura za wananchi kuwa mbunge wa jimbo la Monduli. Baada ya kushinda kura za ubunge, aliteuliwa kuwa waziri mdogo katika ofisi ya makamu wa kwanza wa rais akishughulikia haki, mahakama na mambo ya bunge, nafasi aliyohudumu tangu mwaka 1990 hadi mwaka 1993, na baadaye aliteuliwa kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya mijini mwaka 1993 hadi mwaka 1995, na mwaka 1997 aliteuliwa na rais mstaafu hayati Benjamin William Mkapa kuwa waziri katika ofisi ya makamu wa rais akishughulikia mazingira na umaskini. Na mwaka 2000 hadi 2005 alikuwa waziri wa maji na maendeleo ya mifugo. Akiwa bado mbunge wa Monduli, aliteuliwa na rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete kuwa waziri mkuu Disemba 30 mwaka 2005, nafasi aliyohudumu nayo hadi Februari 7, 2008 alipojiuzulu kwa kile kilichojulikana kama ajali ya kisiasa kwa kashfa ya Richmond. Mwaka 1995 Edward Ngoyai Lowassa aliamua kuingia katika mchakato wa kumpata mgombea wa urais kwa tiketi ya CCM. Wakati huo aliombwa na Umoja wa Vijana kupitia kikao cha Baraza Kuu la Taifa achukue fomu akiwa miongoni mwa wana CCM ambao vijana waliamini wataweza kulisaidia taifa kupiga hatua za haraka kuelekea maendeleo endelevu. Wengine walikuwa ni Salim Ahmed Salim, Lawrence Gama, Jaji mstaafu Mark Boman. Katika hatua ya kuchagua majina matatu kati ya majina 11 yaliyoomba nafasi hiyo, Edward Lowassa akawa hakupendekezwa, lakini hakununa wala hakususa. Na wakati huo rais mstaafu hayati Benjamin William Mkapa alipitishwa kugombea nafasi hiyo. Ikumbukwe kuwa mwana CCM mwingine aliyekuwa anakubalika kwa umma aliondoka mapema CCM kwa sababu ndogo tu ya kubadilishwa wizara na kuamua kwenda chama cha upinzani cha wakati huo NCCR Mageuzi, ambako aligombea uraisi kwa chama hicho na kuleta upinzani mkubwa. Lakini kuna baadhi ya maneno ya wanasiasa ambayo yalikuwa yakidai kuwa baada ya Rais Mkapa kuchaguliwa hakumteua Lowassa kwa kuwa aliagizwa na hayati Mwalimu Nyerere asimteue mpaka achunguzwe kama uwezo kiasi wa fedha alionao unatokana na mapato halali, na kama si halali asimteue. Na mwaka 1997 Rais Mkapa akamteua Lowassa kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais na mazingira. Pamoja na changamoto zote hizo, bado Edward Ngoyai Lowassa hakuvunjika moyo. Alijitosa tena mwaka 2005, lakini bado aliondolewa kwa kile kilichojulikana kama makundi ya CCM pamoja na kashfa ya rushwa na umiliki wa mali nyingi. Yapo maneno ya baadhi ya wanasiasa kwamba kutoteuliwa kugombea kwa Edward Ngoyai Lowassa kulitokana na kuonekana kuwa anamiliki fedha nyingi akiwa na muda mfupi katika utumishi wa umma. Lakini pia inasemekana kuwa wale waliohoji kukatwa kwa jina lake kwenye kikao cha halmashauri kuu ya taifa, majibu yalikuwa CCM iliamua kupeleka majina matatu kwenye mkutano mkuu ili wachague moja kati ya uwakilishi huo, na mara hii alipitishwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Edward Ngoyai Lowassa hakuvunjika moyo, bali aliamini kuwa mwanamapinduzi mwenzake Jakaya Mrisho Kikwete ataweza kutekeleza dhamira aliyokuwa nayo ya kuwaletea Watanzania maendeleo. Hivyo alirudi kwa makundi mbalimbali wakiwemo vijana wa CCM ambao walihoji kwa nini ameunguliwa, na yeye kwa utii mkubwa kwa CCM aliwataka vijana na viongozi wengine waheshimu maamuzi ya chama na kumuunga mkono Jakaya Mrisho Kikwete.
Tarehe 7 Februari 2008, Edward Ngoyai Lowassa alijiuzulu nafasi ya waziri mkuu baada ya kushtakiwa kuwa ameshiriki katika kashfa ya Richmond. Kamati ya bunge iliyoundwa kuchunguza mkataba baina ya kampuni ya TANESCO na kampuni ya Richmond Development Company LLC kutoka Houston, Texas nchini Marekani. Kamati hiyo ya wabunge watano chini ya mwenyekiti Harrison Mwakyembe ikaona mkataba huo ulikuwa mdanganyifu. Richmond ilipewa kazi ya kutengeneza megawati 100 za umeme kila siku baada ya ukame wa mwaka 2006 uliopunguza uwezo wa TANESCO kutoa umeme nchini kutokana na mitambo yake ya umeme maji kushindwa kuzalisha umeme wa kutosha. Lakini mitambo ya dharura ya Richmond ilichelewa kufika nchini, pia haikufanya kazi jinsi ilivyotakiwa. Hata hivyo, serikali ikaendelea kulipa zaidi ya dola za Kimarekani 100,000 kila siku. Kamati ya bunge ikaona ya kwamba Edward Ngoyai Lowassa alishawishi azimio kuhusu mkataba wa Richmond na kupunguza masharti ya kisheria na kinyume cha ushauri wa TANESCO. Baada ya kujadiliwa kwa taarifa ya kamati kwenye bunge, Edward Ngoyai Lowassa akajiuzulu pamoja na Ibrahim Msabaha na Nazir Karamagi waliowahi kuwa mawaziri wa nishati. Hata hivyo, Lowassa alikanusha vikali kuwa hana hatia yoyote.
Kwa kunifanya msemaji wa kwanza katika hoja hii. Lakini la pili nimpongeze Dr. Harrison Mwakyembe, mwenyekiti wa kamati teule, kwa kuwasilisha kwa mbwembwe nyingi sana taarifa yake. Mbwembwe zilikuwa nzuri kweli. Ni kwa kazi nzuri, kwa maoni yao, na wamewasilisha vizuri. Lakini Mheshimiwa Spika, nimesimama kuweka kwenye kumbukumbu kutoridhika kwangu na jinsi kazi hiyo ilivyofanywa. Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe ni mwanasheria tena daktari, alikuwa anafundisha wanafunzi chuo kikuu. Moja ya vitu alivyokuwa anafundisha ni natural justice. Wewe pia ni mheshimiwa mwanasheria, Mheshimiwa Spika, unafahamu swala la natural justice kwamba kamati teule imesikiliza watu wengine wote pamoja na wanaoita minong'ono ya mitaani, wamesafiri mpaka Marekani kutafuta mashahidi, lakini mimi ambaye ni mmoja katika watuhumiwa mle hawakunihoji hata siku moja. Mheshimiwa Spika, nimesimama kueleza masikitiko yangu. Ofisi ya Bunge mpaka ofisini kwangu, hata wangeniita ningeenda kwa miguu kama hamna gari, na nilikuwa tayari kufanya hivyo. Hawa ni watu makini sana, siwezi kuamini kwamba wanaweza wakafanya oversight kama hiyo, kwa sababu katika kila hoja walizojenga wamesema waziri mkuu ilikuwa hivi. Kulikuwa na shida gani kuja kuniuliza waziri mkuu? Wanasema ulitoa dokezo hili, ni sawa sawa, ni kweli? Kulikuwa na shida gani? Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, kufuata utaratibu wa Westminster kuthibitisha hapo unaposema mwenye Richmond ni fulani, ukalay on the table records na ushahidi kwamba ni fulani. Mheshimiwa Spika, taifa letu ni taifa changa, lakini chombo hiki ndio mahali pa demokrasia pakubwa katika nchi yetu pote. Hapa ndipo penyewe. Kama katika chombo hiki haki haitaonekana kutendeka, Mheshimiwa Spika, nchi yetu haitakwenda vizuri. Hapa ndipo tunategemewa tuonyeshe umakini wetu, umahiri wetu katika mambo ya demokrasia. Kwa hiyo nilichofanyiwa, Mheshimiwa Spika, napenda kuweka kumbukumbu sahihi sawa kwamba naona si sahihi, nimefadhaika sana, nimedhalilishwa sana, nimeonewa sana katika hili. Maana zimechukuliwa tuhuma zikaja zikaelezwa hapa kwamba hivi ndivyo ilivyo. Mimi sijaulizwa. Kulikuwa na shida gani ya kuniuliza? Kwa nini muamini minong'ono ya mitaani kuliko maelezo yangu? Sisi wote hapa ni wanasiasa.
Tukianza kuamini minong'ono ya mitaani, niambieni mwanasiasa atakayesimama? Hatuwezi. Tume imepewa muda wa kutosha kabisa, lakini inashindwa kumuona mtu ambaye wanamtuhumu na wanamsema kwa kirefu sana. Lakini Mheshimiwa Spika, hata pale uliponinong'oneza ukaniambia una ushahidi wote, nilikupa ushahidi huo wa maandishi. Katika taarifa yao hakuna hata moja ya ushahidi ambao umetoka ofisi ya waziri mkuu, hata mmoja. Na kile kitabu cha majedali kimejaa majedali mengi pamoja na magazeti mpaka ya nini yale yanaitwa udaku, lakini maelezo ya waziri mkuu hakuna hata moja. Mheshimiwa Spika, mimi naamini ingekuwa ni heshima wangeiweka, alafu wakasema tunakataa kitambulisho hiki kwa sababu hii na hii na hii na hii. Hiyo ndio imejengwa hoja. Lakini kujenga hoja na kuja hapa bungeni tunahutubia nchi nzima na kusema waziri mkuu amefanya hiki, amefanya hiki, amefanya hiki bila kumsikiliza, nachelea kuuliza hivi mtu wa chini itakuwaje? Lakini Mheshimiwa Spika, nimetafakari kwa makini sana jambo hili, nikajiuliza hivi hasa kulikoni mpaka watu wazima wenye uwezo wao, watu maarufu wenye heshima zao, mpaka wafike mahali waache jambo la msingi kama hilo, kulikoni? Ninadhani the wish which I'm going to grant ni waziri mkuu. Nadhani tatizo ni waziri mkuu, kwamba ionekane waziri mkuu ndiye amefanya haya, ionekane waziri mkuu ndiye amefanya haya, tumuondolee heshima au tumwajibishe. Mheshimiwa Spika, nimetafakari sana kwa niaba ya chama changu, kwa niaba ya serikali yangu, nimeamua kumwandikia rais barua ya kumwomba niachie ngazi. Nafanya hivyo kwa moyo mweupe kabisa, kwa moyo mweupe kabisa, ili kuonyesha dhana ya uwajibikaji, lakini na kutokukubaliana na utaratibu uliotumika kusema uongo ndani ya bunge wa kumsingizia mtu. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais kwa heshima aliyonipa ya kutumikia nchi hii kwa waziri mkuu kwa miaka 2. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na kushukuru wewe, na washukuru mawaziri na manaibu mawaziri, na washukuru waheshimiwa wabunge na wanachama wa CCM tuliosimamia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Baada ya kujiuzulu, Edward Ngoyai Lowassa aliendelea na shughuli zake ndani ya chama cha CCM. Mwaka 2014 alisimamishwa na kamati kuu ya CCM baada ya kushtakiwa ya kwamba aliwahi kuanzisha kampeni ya kuwa mgombea wa urais kabla ya kipindi kilichokubaliwa cha mgombea urais wa mwaka 2015 wa chama hicho. Mwezi Mei 2015 hatimaye aliweza kuanzisha kampeni yake rasmi ndani ya chama cha CCM, lakini kamati kuu ya CCM ilimuondoa katika orodha ya majina yaliyopelekwa kwa uteuzi huo ndani ya chama. Lowassa akaondoka katika CCM tarehe 28 Julai 2015, alijiunga rasmi na chama cha upinzani cha Chadema. Siku chache baadaye aliteuliwa kuwa mgombea urais Kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na mnamo Oktoba 2015 kadiri ya tume ya uchaguzi alishindwa kwa kupata kura zaidi ya milioni 6 sawa na asilimia 39.97 za kura za mgombea wa CCM John Pombe Magufuli hayati huyu aliyepata asilimia 58.46. Lowassa aliendelea kuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema na mwaka 2016 alitangaza ya kwamba kamwe hataweza kurudi katika Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini mnamo Januari 2018 aliwahi kuonekana kuwa na mazungumzo marefu na Rais John Pombe Magufuli hayati, na tarehe 1 Mei 2019 alirudi kwenye chama chake cha awali cha CCM. Edward Ngoyai Lowassa alianza kuugua mnamo tarehe 14 mwezi Januari mwaka 2022 ambapo alipata matibabu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete na baadaye kupelekwa Afrika Kusini ambako alipata matibabu na alirejea tena katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ambapo aliendelea kupata matibabu hadi umauti ulipomfika tarehe 10 Februari mwaka 2024. Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Ulale salama Edward Ngoyai Lowassa. Katika enzi za uhai wake, Edward Ngoyai Lowassa alifanya kazi kwa bidii na kujituma bila kujali hali yoyote ile iliyomfanya ama akate tamaa au kuvunjika moyo. Aliamini katika dhana ya uzalendo kwamba maslahi ya nchi mbele kuliko kutanguliza maslahi binafsi. Edward Ngoyai Lowassa ni mmoja kati ya waasisi wa shule za sekondari za kata na ndiye aliyesimamia kikamilifu ujenzi wa shule hizo ikiwa ni kutekeleza ilani ya chama katika elimu. Edward Ngoyai Lowassa ndiye aliyekuwa kipaumbele katika kuanzishwa na kujengwa kwa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, chuo ambacho leo hii ni moja kati ya taasisi kubwa za elimu ya juu ndani ya Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Edward Ngoyai Lowassa ndiye aliyekuwa kipaumbele katika mikakati ya kupambana na umaskini kwa kuanzisha vikundi mbalimbali vijijini vya kuweka na kutoa fedha maarufu kama SACCOS kupitia mkakati wa kupambana na umaskini Tanzania MKUKUTA. Edward Ngoyai Lowassa ndiye mwanasiasa wa kwanza aliyegombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa tiketi ya upinzani na kupata kura nyingi kuliko mgombea mwingine yeyote wa upinzani aliyewahi kutokea katika nchi hii. Ndiye mgombea urais au mwanasiasa aliyeaminiwa kuleta mapinduzi makubwa katika siasa za Tanzania ikiwa ni pamoja na kukuza demokrasia, kuchaguliwa zaidi ya wabunge 100 kutoka katika vyama mbalimbali vya upinzani na kuingia bungeni na kuchaguliwa kwa madiwani zaidi ya 2000 katika nchi nzima wakitoka kwenye vyama mbalimbali vya upinzani. Edward Ngoyai Lowassa ameacha mke na watoto watano. Shujaa ameondoka, shujaa wa kisiasa, shujaa wa kidemokrasia, mpenda maendeleo. Kwa heri Edward Ngoyai Lowassa.
Kyuzu, na hiki ni kipindi cha Leo katika Historia, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kufahamu mambo mengi kuhusiana na matukio mbalimbali ya kihistoria. Karibu tena wakati mwingine ili uweze kufahamu mambo mengi kuhusiana na matukio mbalimbali ya kihistoria. Kwa heri, asante kwa kutusikiliza.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke, mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Oh.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli, tutaonana Mungu akipenda.
Oh, tuonane, tuonane Yerusalemu ya Baba,
Bandarini kule,
tuonane
tuonane
nyumbani milele Baba,
milele, tuonane bandarini kule,
Oh, tuonane, tuonane kwa Baba Mungu,
milele, tuonane bandarini kule,
uko nyumbani Yerusalemu. Oh,
milele,
Yesu wetu anapotuongoza
tuonane bandarini kule.